Haleluya, shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakuinua juu, tunasema asante Mungu wetu, asante Bwana wetu, asante mtetezi wetu uliye hai, unayetulinda, unayetutetea, unayetupigania. Sante kwa uzima, sante kwa pumzi, sante kwa uhai uliotupa hata leo tumevuka pia. Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe, tunakuabudu wewe, tunakusifu na kukutukuza wewe, Mungu unayeishi. Kwa kuwa wewe ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa, kuabudiwa na kutukuzwa. Sifa zetu, kuabudu kwetu, hatuipi miungu mingine, hatumpi Baali, hatumpi Shetani, kwa kuwa ni uchafu, ni takataka. Tunakupa wewe Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Elishadai, Mungu uliye juu kuliko miungu yote. Pokea sifa Baba, unastahili. Unastahili kwa kuwa wewe ndiye Mungu ambaye unaweza kufungua ile mihuri saba na kutufanya dunia tupate kuishi sawa sawa na vile Mungu ulivyopenda. Baba, tunakutukuza. Tunasema asante Baba, asante Mungu wetu. Tazama tumekusanyika sasa kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, karibu Baba, ili uweze kuwa katikati yetu. Karibu Bwana wetu, tunakukaribisha, karibu Mtakatifu. Tumia muda huu pamoja nasi. Karibu Baba, tazama kondoo wako, tazama watoto wako watakatifu, tazama taifa lako takatifu. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, tunakukaribisha Mfalme wa amani, Mungu wetu. Karibu Baba, karibu, tunakupenda Bwana wa jua mioyo yetu. Karibu, tumekusanyika sasa, tunahitaji tukusikie Bwana. Karibu Mungu wetu. Roho Mtakatifu, karibu, nitumie pia kama chombo chako, maana nimetoa mwili wangu kama dhabihu ili Bwana na Roho Mtakatifu mpate kutumia mwili wangu kwa ajili ya kondoo wako Bwana, kwa ajili ya taifa hili takatifu ambalo Bwana amelinunua kwa thamani pale msalabani Kalvari, alilipa deni. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie sasa. Tumia kinywa changu, akili yangu na ufahamu. Mimi ni chombo tu, wewe ndiye unayenitumia kama hekalu lako. Karibu sasa, karibu, tupo tayari kusikia somo la leo, tupo tayari kujifunza, tupo tayari kubadilika kwa ajili ya Yesu, maana Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri, alikufa pale Kalvari kwa ajili yetu. Na ndio maana na sisi tumeamua kuacha vyote, tukaamua tumkimbilie Yesu na kusema tunakwenda na Yesu. Sante Mungu wa rehema, sante Baba. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, naharibu kila michoro ya uovu kwa mtu yoyote Baba, kwa yeyote yule. Ninakamata mioyo ya kila mmoja mmoja, tunaizamisha ndani ya damu ya Yesu na moyo wangu pia. Ninaachia ulaini na wepesi Baba, watoto wako wakapate kulisikia somo likawe kwenye udongo mzuri, likazae matunda, ili Bwana unaposhuka kwa ajili ya taifa lako takatifu, yule wale na sisi wote tukapate kunyakuliwa kama taifa lako takatifu. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lenye nguvu, mamlaka, utiisho na uwezo, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Baba, sante Mungu wetu, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo linasema, usijichafue mavazi yenu, msijichafue mavazi yenu matakatifu kwa kutumia emoji. Msijichafue mavazi yenu matakatifu kwa kutumia emoji. Hili ni somo ambalo tulishawahi kulifundisha na tumeona wageni mlioingia mnatumia emoji, lakini pia tumeona wenyeji pia wengine mmesahau mnatumia emoji, na ndio maana nikaona nirudi tena magotini kuuliza Bwana kama kuna kingine zaidi cha kuwaongezea watoto wako zaidi ya somo lile la kwanza tulilotoa, Ili nipate niweze kuja kuwaongezea zaidi. Wakati naomba nikapokea majibu na yaleta kama nilivyokuwa nimepewa. Tunaambiwa watakatifu wa Bwana tusichafue mavazi yetu kwa kutumia emoji. Emoji ni hizi vikatuni ambavyo mnakuwa mnavitumia kwenye simu. Ukienda kwenye simu kuandika message, kuna hivi kama vialama vya kucheka, vya kulia, vya kuhuzunika, hivi vinaitwa emoji. Na ndio maana hivi vi-emoji mnavikuta tayari viko ndani ya simu, hujavinunua wala hujavidownload. Ni vichache sana, wengine wanavidownload, lakini 98% vipo tayari kwenye simu yako. Ulivyoinunua simu tu tayari wamekuwekea emoji, na nitaongea kwa nini wamekuwekea emoji. Tutasoma Walawi, mambo ya Walawi. Tutasoma mambo ya Walawi 26:2-3, nasema, zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. Bwana anasema zishikeni sabato zangu. Yeye ndiye Bwana wa sabato. Zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu. Yeye ni mtakatifu na yeye ndiye sabato wetu. Kwa hiyo kama ni mtakatifu, kama ni sabato wetu na ndiye anaishi ndani yetu, basi kwa kuwa anaishi ndani yetu na yeye ni mtakatifu, na sisi tunapaswa tuwe watakatifu, na ndio maana tunaitwa taifa takatifu. Ni watakatifu au wale wasafi wa Bwana aliyowasafisha kwa damu yake, aliyowanunua kwa thamani pale Kalvari. Ndio hawa watakao kuja kunyakuliwa. Sasa kwa nini tunaambiwa msijichafue mavazi yenu matakatifu kwa kutumia emoji? Emoji ni mpango wa kuzimu. Shetani anachofanya ni wengi sana waandikiwe hati za mashtaka na wengi sana wakose mbingu. Tunaona muhuri uliokuwa umefunguliwa. Tunaambiwa katika muhuri ule uliokuwa umefunguliwa uovu mwingi duniani ni pamoja na shimo lililofunguliwa, tukaambiwa na nge, roho ya nge iliyovaa maumbo kama wanadamu, walikuja duniani ili kuja kuitesa dunia. Ndio sheria zile, wengi mliona kama sheria zile za corona, hamtaingia muuzi, amnunui mpaka uwe na chanjo. Zile zilikuwa sheria, sheria zile zilikuwa zinaongozwa na roho za nge, kwa sababu shimo la kuzimu lilifunguliwa. Lakini hata hivyo teknoloji tunaona imevumbuliwa sana pia, mitandao inatumika sana pia, vitu vingi vimeintroduziwa sana, lakini lengo ni kuwafanya wengi wapate kudondoka, wengi wapate kukosa mbingu, wengi wapate kuasi. Ndio maana maasi ni mengi, uongo ni mwingi. Angalia mfano kama Instagram. Lengo la kutumia Instagram katika hali ya kawaida mnaiona kama nzuri, haina shida, lakini nyuma ya Instagram imebeba roho ya uongo. Mtu anaweza akawa ajala kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukamwalika umemnunulia chips na mayai hapo, atazipiga picha, atatuma Instagram, atasema nakula bata, lakini hapo muulize mfukoni una shilingi ngapi, hana. Hata hizo chips kanunuliwa, lakini mwisho wa siku mtu huyu atahukumiwa na nini? Uongo. Kwa hiyo roho ya uongo imebebwa sana mitandaoni. Lengo la shetani ni kufanya wengi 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 wakose mbingu. Teknoloji hizi zimeletwa sawa, zina faida sawa, lakini nyuma yake nyingi ni kuwatoa watoto wa Mungu kuwa mbali na Bwana, kuwa mbali na Mungu. Na ndio maana unakuta mtu yupo bize achati ma Instagram, achati ma Facebook, achati ma Snapchat, huko WhatsApp kuanzia mpaka asubuhi mpaka jioni, hajagusa hata Biblia, neno la Mungu hajalisoma wiki, mwezi, mwingine hadi mwaka, hata tu robo Biblia hajaifikia. Lakini muulize, uliingia Instagram, ulichati WhatsApp, ulipiga simu kwa mwaka mara ngapi? Ni mara nyingi.
Na hiki ndicho kitu ambacho shetani anataka wengi wakose mbingu. Lakini pamoja na hayo yote, tunaona vile vile kuanzishwa kwa teknoloji. Nakuta mfano kama Manitendo, unakuta mfano kama magemu, nakuta mtu yupo bize hajala kuanzia asubuhi mpaka jioni, yupo lazi akae hapo anaangalia mpira, yupo lazi akae hapo anacheza magemu, yuko lazi akae hapo anacheza Manitendo. Nyuma ya kila hivi mnavyofanya ipo roho na ipo hukumu ambayo itawahukumu. Lakini tukija sasa katika kipengele cha emoji, sitaki kwenda mbali zaidi huko, nitabezi zaidi hapa na somo la leo emoji. Simu zilipokuwa zimetengenezwa, zilitengenezwa kama kwa mawasiliano, lakini watengenezaji wa simu wengi wamefanya mikataba na Illuminati, wamefanya mikataba na shetani kwa njia ya Freemason, Illuminati na Usatanist. Ndio maana wengi sana wameweka vitu kwenye simu, lengo lao ni kuwachafua watakatifu. Lengo lao ni kuwatoa hata watu kafara. Lengo lao ni kunyang'anya hata nyota za watu. Lengo lao ni kuwaharibu wanadamu. Shetani hana upendo na wanadamu. Na ndio maana ukijaribu kuangalia nyuma ya hizi emoji, mnaona ni kama vi emoji, lakini kila emoji unayoiona ipo roho nyuma yake. Ni sawasawa na hizi sherehe watu wanazozisherekea. Unakuta mtu anasherekea ile sherehe ya Valentine, amevaa nguo nyekundu, lakini nyuma ya ile sherehe, nyuma ya ile siku lipo lipepo linaloitwa Valentine, na wote wanaosherekea wanaenda motoni. Angalia Christmas, wengi wanaosherekea ilipo liroho ambalo ni huyo pepo au wanajiita baba wa Christmas, ambaye huyu ndiye wengine mnamuita Nicolaus kwamba ameleta zawadi, wengine mnalilia kabisa na zawadi, mtakwenda motoni pia, kwa sababu mlimsherekea huyu, mlimfanya huyu kama ndiye Mungu wenu, mlimfurahia, mlimshangilia. Angalia kama hizi sherehe wanazosherekea macarnival, nyuma yake yupo huyu Mungu anaitwa Mungu wa Helau, ambaye ndio huyo huyo Lucifer. Wanamsherekea, wamempa jina la Helau kwa Ulaya. Mnavaa makanivo, mnavaa, mnajichola chola, mnafanyeje? Ipo hukumu. Na ndio maana mtu akifa kama amesherekea hivi, unakuta anaenda kuzimu katika gereza la kusherekea miungu ya fashion. Alisherekea Christmas, miungu ya Christmas. Alisherekea hiki, lipo gereza, yapo mashtaka na ipo hukumu ambayo tunaenda kuhukumiwa. Sasa tukija katika swala la simu, ndio maana nilisema tulishafundisha juu ya hili, lakini bado kuna wengine mmeingia wageni, lakini kuna wale ambao wengine huenda mmesahau. Na ndio maana nilirudi magotini nikasema, Bwana, naomba niongezee zaidi ufafanuzi zaidi, ili ninaporudi niwasaidie. Maana wengine ni mioyo migumu, lakini wengine mioyo sio migumu ila hawajui. Ndio maana tunaambiwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wataangamia kwa sababu wamekosa maarifa, hawajaambiwa, hawajapewa warning, hawajajulishwa. Lakini sasa wakati naomba, nilionyeshwa vitu viwili. Nilionyeshwa mtu mmoja ambaye amevaa gauni jeupe, lakini huyo mtu nyuma yake kuna kikatuni kina dansi dansi. Yaani nguo ni nyeupe ndefu, lakini kikatuni mgongoni mwake kina dansi dansi, kinacheza cheza. Maana huyu mtu alionekana mbele, lakini na nyuma yake mgongoni ndio hichi kikatuni kina dansi dansi. Lakini na huyu mwingine ni nyeusi, ni nguo nyeusi kabisa, lakini vile vile kuna katuni pia, na yeye huyu ana dansi dansi hivyo hivyo. Lakini katika kutafsiri zaidi, kuulizia tafsiri sasa ya ile, ili nije niwaletee, ndipo nikaambiwa yeyote asiyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapotenda dhambi, na mtakatifu yeyote aliyemkiri Yesu kama Bwana na maisha yake, Na huyu naye anapotenda dhambi, dhambi zao hazipishani. Angalia, huyu ana nguo nyeusi, lakini kuna katuni na dance dance. Mwangalie na huyu ana nguo nyeupe, na yeye kuna katuni na dance dance. Hawa wote walikosa kosa moja, walitumia emoji. Na ndipo nikaambiwa hizi emoji kama mnavyoziona, ndio maana mnaona nyingi zake nyingi. Ukijaribu kuangalia emoji ya kwanza mpaka hizi za mwisho, kuna simbo nyingi sana za Freemason ziko mle ndani, kwa sababu Mungu wao anayemwabudu ni Mungu huyu wa dunia hii, Shetani. Ndio maana unakuta vile viemoji vingine vidole viwili mmenyanyua, ile ni ishara ya Kifreemason wanaotumia kusalimiana, wanatumia kuita majeshi wanapohitaji msaada. Zipo ishara nyingine nyingi ambazo Freemason wanakuwa wanazitumia, zipo kwenye emoji zinaonyesha kabisa, lakini unakuta mtu anatumia. Unakuta na wewe mtakatifu unatumia, unajichafua. Ikitokea umefariki na una utakatifu, unaomba maombi ya toba, unajitakasa kila leo, lakini bado unatumia emoji. Ile roho ya emoji itakuwa inacheza cheza kwenye gauni lako, kwenye nguo yako nyeupe vile vile kama nilivyoonyeshwa, tena ikisema kabisa kwamba wewe ni wake, ulikuwa unamtumia vitu vyake, ulikuwa unamtumia, ulimpenda, ulimchagua, ulimkimbilia. Atakung'ang'ania usiende mbinguni, ubaki uende kuzimu. Maana tunaambiwa matendo yako yatafuatana na wewe. Ukitenda dhambi, ukiishi maisha ya dhambi, ile dhambi yako itaambatana na wewe pembeni, itaenda kukushtaki Mungu. Hapana, huyu hawezi kuingia ili geti ili jembamba. Hapana, hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Angalia, huyu bado hajamalizana na sisi. Na ndio maana hata haya manguo, unakuta hizi nguo ambazo zinakuwa na alama hizi ambazo wamefanya mikataba na ya kisatanist. Unapovaa nguo kama hizo, mfano kama maguchi sijui, machaneli sijui, mnapovaa hizi nguo, mnapokufa, wale wenzenu walifanya mikataba ya 666, walifanya mikataba ya kisatanist, ya kiilluminati. Zile alama zitawang'ang'ania, zitawaganda kwamba wewe ni mtu wao, pamoja na kwamba duniani ulijifanya unaishi maisha ya utakatifu. Ndio maana nilionyeshwa huyu anayekuwa na utakatifu, anayesema yeye ni mtakatifu, amempokea Yesu, gauni lake ni jeupe sawa, lakini limetiwa doa. Angalia Yesu anasemaje? Ninakuja, tunzeni mavazi yenu. Doa dogo tu litakufanya ubaki. Zipo roho nyuma ya hizi emoji. Kuna siku wakati naomba maombi ya mchana, niliambiwa ombea, kuna wimbi linataka kuletwa, lakini kwa njia ya simu. Kuna satellite wanataka kuiachia duniani, na satellite hii ni kwa ajili ya maandalizi ya mpinga Kristo, ambayo hii satellite itarushwa, itaingia kwenye simu. Yeyote atakayekuwa anatumia simu, kuna pigo baya sana ambalo linataka litokee katika ulimwengu wa roho. Lengo ni kumwandalia shetani watakaomwabudu kuwa wengi na kubadilisha mioyo ya wengi kuzidi kuwa migumu. Lakini satellite hii pia nikaambiwa itapiga na itagonga zaidi kwenye simu zenu, kwenye kipati cha GPS. Angalia simu zenu, hakuna simu ambayo haina GPS. Wengine mna Google Maps, si ndio, kwenye simu, na kuna GPS. Mnaelewa maana ya GPS? Mnaelewa kwa nini GPS imewekwa? Ni maandalizi. Utanunua simu, utaikuta GPS wamesha kudownloadia tayari ipo. Unyakuo ukitokea dunia ikiondoka, kupitia GPS dunia yote inawekwa mkononi hapa. Umepiga magoti unamuomba Mungu, sijui tayari umeshafatwa. Maana Mungu ni mmoja tu atakayekuwa anaabudiwa kipindi hicho. Maana Yesu mmemkataa na ashachukua watu wake. Hamtajificha hata kama ni mapolini, mtafatwa. Na ndio maana tunaambiwa dunia walikuwa au wanaiandaa kuipeleka kuwa dunia moja. Ndio maana UN Imekusanya mataifa mbalimbali, lakini lengo ni kuwafanya wawe wamoja. Yesu anatupenda na ndio maana tunayasikia haya. Yesu anatupenda sana na ndio maana tunayasikia haya. Kwa sababu yote haya yanaandaliwa kwa kuwa dunia wanataka baada ya Yesu kunyakua kanisa lake wote kuwa ni wamoja. Sheria ya kwamba dunia kuwa moja imeshasainiwa katika karatasi, imebaki tu kuja kutokea mwilini. Imeshasainiwa katika ulimwengu wa roho, namaanisha katika ulimwengu wa roho imesainiwa, imebaki tu kuja kutokea sasa mwilini, ianze kazi. Ni pale Yesu papu kachukua watu wake. Pinga Kristo atatangazwa officially, mtamjua ndiye yeye huyu. Sheria mpya zitaanza ambazo ndo tayari zilishapitishwa tayari. Kama mnakumbuka, yule anayemwita baba aliendaga huko Dubai, ndio alienda kusaini, lakini imebaki tu kudhihirika mwilini. Lakini pamoja na haya yote, hizi emoji mnaziona kama emoji zimebeba roho. Lengo za hizi roho kutengeneza hati za mashtaka nyingi na kuwafanya wengi wakose mbingu. Mtu badala tu ya kusema amina, unaweka vidole eti umeshukuru. Mngefunuliwa kwa macho ya rohoni mkaona hiyo mikono miwili inayoshukuru na aliye nyuma ya huko kushukuru, mngekuwa mnazikimbia hizo emoji. Mwingine mnaweka kama ile kopa, mnafanya mahusiano na lile liroho. Siku ya mwisho atawaambia, wewe ni mke wangu, wewe ni mme wangu, ulinipenda, ulinichagua, utakataa. Na ulitumia, na anakwambia siku fulani, tarehe, muda huu. Maana hata mbinguni siku ya hukumu hatuwezi kukataa dhambi zetu, kwa sababu tutaonyeshwa kwenye skrini, siku fulani ulienda guest, ulifanya hivi na hivi na hivi. Huwezi kukimbia. Wana wa Mungu, unapotumia emoji na una Yesu, unampenda Yesu, na yule anayetumia emoji naye anampenda Yesu, dhambi zenu ni moja, wote mmetumia emoji. Tusiwe wavivu wa kuandika amina, tusiwe wavivu wa kuandika asante, tusiwe wavivu wa kushukuru. Unaweka si kidole gumba, ipo roho nyuma yake. Na ndio maana kila simu hakuna aliye download hizi emoji, ni chache sana, unakuta zile extra za kuongezea, lakini kila simu ulioinunua dukani imewekwa emoji. Lengo ni kuwafanya wengi sana siku ya mwisho, siku parapanda inapigwa, wengi sana wajikute walikuwa na utakatifu, lakini kidoa kidogo kimewaambia wanabaki, na lile pepo litasema utabaki kwa kuwa bado mimi na wewe hatujamalizana. Upo tayari? Yesu anatupenda na ndio maana tunayasikia haya. Tujitahidi. Tunapo komenti, ni heri ukasema amina, ni heri ukasema ubarikiwe na Bwana, ni heri tukasema asante, inatosha kuliko kuweka emoji. Ndio maana mnaona zipo emoji zingine mule ndani za mafuvu, wanawakilisha, zina maana. Zingine emoji za wanyama. Sheria mbili shetani anazozitumia katika kufanya kazi yake. Waulizeni wachawi ili waende kuanga, wanaendeje? Kajibadilisha mdudu, kajibadilisha mnyama. Sheria za maumbo. Wanyama hawa, wadudu hawa wana maana yao katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana nitakuja kufundisha somo pia, unapoota aina za wanyama na maana yake. Mwingine unaota umeumwa tu na mbwa, unachukulia kawaida. Umeota unakimbizwa na mbwa, unachukuliwa kawaida. Hauharibu, yapo madhara nyuma yake. Na ndio maana hata kwenye maemoji haya unakuta wanyama, wadudu wana maana yao, kuna roho nyuma yake. Wana wa Mungu, dunia imechafuka sana. Ndio maana Yesu aliacha damu yake, alimwaga damu yake ili tusafishe. Dunia ni chafu, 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 chafu.
Ni kwa uwezo tu wa Roho Mtakatifu tunaweza kuyajua haya. Tutunze mavazi yetu ya utakatifu, tutunze mavazi yetu hasa katika hichi kipindi cha mwisho tunapojiandaa unyakuo. Yesu anarudi, muda umekwisha, Yesu anarudi. Tutunze mavazi yetu, tusiwe wazito wa kuandika asante au amina. Tuache kabisa kutumia hizi emoji. Acheni. Siku ya mwisho ya unyakuo wengi mtalia na kusaga meno mtakapoona magauni yenu yamebadilika, yamekuwa meupe, lakini mmebaki duniani. Na kiemoji kinakucheka, kinakwambia kwa sababu yangu umebaki, kwa kuwa ulinipenda. Ulichagua ya giza. Yesu anatupenda. Tuwe wepesi kuishi kama Mungu anavyotaka. Tunaambiwa hapa kwa kuwa yeye ni mtakatifu, yeye ndiye sabato wetu, yeye ni mtakatifu, anataka na sisi tuwe watakatifu. Kama watakatifu anasemaje? Shikeni sheria zangu. Sheria zake ni kuto kutenda dhambi, sheria zake ni kuto kumuasi, sheria zake ni kuto kujitia unajisi. Tusijitie unajisi, tusijichafue tukachafua mavazi yetu kwa vitu vidogo sana. Mpango mzima, teknoloji hizi asilimia kubwa ni kwa ajili ya kuwaangamiza wanadamu na kuwapeleka mbali na Mungu. Tutumie simu vizuri. Simu unaweza ukaitumia vizuri kabisa na isikupeleke motoni. Lakini wapo ambao watapelekwa motoni kwa sababu ya simu na matumizi mabaya ya simu. Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaliinua juu jina lako na kuinua juu Baba. Nasema asante, asante Mungu wetu, asante Bwana wetu. Asante kwa kuwa unatupenda, unatuwazia mema. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante Elishadai, asante Baba. Asante kwa somo la leo Baba. Asante Mungu wetu. Nageuza mioyo yao ikawe mepesi Bwana. Wale wenye mioyo migumu ambao bado wanatumia emoji na wengine walikuwa hawajui, Bwana Yesu, kupitia somo hili ukawasaidie mioyo yao wakapate kutii, wakapate kuishi kama vile sheria zako na neno lako linavyosema, ili Bwana siku ya mwisho unaposhuka kwa ajili ya unyakuo wa kanisa lako, siku ambayo Bwana utapiga parapanda na mwaliko wa parapanda utapigwa duniani, Baba, wote walio na mavazi meupe wasikose mbingu kwa sababu ya vitu vidogo kama emoji. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.